Yeah, kwa majina naitwa H Girl Baby, ndio jina langu la sanaa ambalo linapatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Na leo nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Nakosea.
H Girl Baby. Mbona kama jina refu sana?
Yes.
Kwa nini H Girl alafu na baby mwisho?
Sio refu ni
Kwa nini? Okay, kwa tunyambulie hiyo H.
H ni herufi ya jina langu la kwanza.
Ambao unaitwa nani?
Happiness.
Happiness.
Yeah.
Girl ikatokana na nini? Kwa sababu wewe ni girl.
Yeah.
Kuna maswali mengine nayo ni odd.
Afu baby boy au baby jamani, excuse me.
Baby nayo imekuja kwa sababu wewe kaka baby.
Baby ni swaga tu.
Ah, swag. H Girl Baby. Karibu sana ndani ya 5SELEKT. Hii ni ngoma yako ya kwanza.
Shukrani sana. Hapana. Huu wimbo wangu kama wa 9 au 10 hivi.
Hey, ujui 9 au 10?
Yeah.
Okay, katika hizo zote 9 au 10 umerekodi video ngapi?
Video kama 6.
Hizo ngoma ambazo sisi hazijawahi kutufikia zinaendaga wapi?
Eti.
Sikupata bahati yetu ya kuja kutambulisha hapa.
Hii itakuwa ni kali sana mpaka umekuja hapa.
Yeah, sure.
Nani? Familia nani?
Lisrom.
This mtakuwa.
Tuko na Lisrom.
Mbona kama naambiwa wewe?
Ah, si Lisrom anatupeleka tukacheki video au?
Sijasema tunaenda kuangalia video.
Au unataka kuuliza nini?
Mbona kama unataka kutukataa?
Focus basi, tuangalie alafu ndo
Au?
Sijasema video.
tuendelee ili
Sijasema video.
Ah.
Ehe.
Nimeuliza familia.
Ah.
Nani anahusika? Na familia
Ah.
Ah.
imenielewa kule, imenijibu Modo.
Ah.
Ah.
Modo alitaka kunikataa.
Ah.
Mimi nilijua nasema nani yupo kwenye sekta kule tukaiche?
Yaani Modo, mimi nakuelewa.
Modo alitaka kunikataa, yani
Hiyo ya mbali.
Nakuelewa mwanangu.
akasara.
Mimi nakuelewa.
Okay, ni nini umeimba ndani ya hii ngoma?
Nakosea ni wimbo wa mapenzi, lakini humo ndani nimeimba kama ni mtu ambaye nimeachwa au nimesalitiwa au nimetendwa.
Mbona kama unaonekana ni mdogo sana kuweza kupitia majanga kama haya, kuacha kusalitiwa?
Sijapitia mimi, nimeimba tu kwa sababu
Wewe unajuaje sasa kama feeling ya kuachwa na kusalitiwa inakuwa iko hivi wakati hujawahi kuachwa na kusalitiwa?
Mapenzi yana haujai hajakukuta.
God damn.
tunaona kwenye jamii yanatokea.
Unaona kwenye jamii wewe unazungukwa na watu ambao wanaachwa na kusalitiwa sana.
Yeah.
Hey, ama hiyo mitaa utakuja kuachwa na kusalitiwa na wewe pia.
Ni mambo yanaenda yanazunguka. Kwenye hii video ni kitu gani ambacho unajivunia like hii yenyewe hii ambao unadhani itakuwa ni kubwa zaidi ya ngoma zako zingine zote ambazo ushawahi kutoa?
Kwanza story ambayo ipo mle, director amejitahidi sana kiukweli, nahisi mkiona wenyewe mtasema yes.
Ya, tukiona tutajua. Ni nani anayekusupport kwenye muziki wako?
Mimi nasapotiwa na producer wangu ambaye anaitwa producer Salubit.
Umbali wa kutoka studio mpaka nyumbani ni distance gani?
So mbali sana. Yeah, so mbali.
Kwa technically ni producer wa hapo hapo mtaani kwenu.
Yeah.
Ndio maana inakuwa ni rahisi sasa kwenda kurekodi.
Inakuwa rahisi kufanya kazi.
Ukiacha muziki, ni shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Kusema ukweli mimi nafanya muziki tu.
Muziki tu.
Muziki.
Yeah, natunga, naimba.
Music is your life. Of course, kwa sababu ni kama ni ngoma 10, ina maana muziki ni life, kitu serious sana. Modo, you were saying, ulikuwa unasema?
Ah, mimi nataka tukaangalie maswali mengi yatakuja baada ya kucheki video nadhani.
Kwa hiyo sasa ni muda, eti director, ni muda wa kucheki au tuendelee kupiga tuicheki basi.
Story.
Director ni nani?
Director anaitwa Gola Teti.
Alafu producer Salubit.
Salubit.
Ngoma inaitwa
Nakosea. Msanii H Girl Baby.
You got a baby. Drop that. Well, we are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Hii ni time ya kudondoka na CHEMBA time. Na ile topic ambayo iko mezani kwa siku leo. Shout out to the whole team. Ndani ya 5SELEKT, we killing time like nobody's business.
Nobody.
Ni kitu gani au kituko gani ambacho ex wako ashaye kufanyia back in the days mpaka leo kinakukera au by that time kilikukera kinoma noma?
You're the ex.
Kidogo the Brown Kid.
Kiddo.
Hakuna.
Hawezi sema hakuna.
Hakuna.
Kwamba hujawahi kufanyia kituko chochote.
Hapana. No, hamna.
Your eyes can tell.
What about my eyes? What about my eyes?
Sawa.
No, hakuna bwana.
Okay.
Vipi mbona watu mna
Tusipumue.
Eti tusipumue.
Hey. Wewe.
Labda tuje kwa mgeni.
Wewe kwanza. Mgeni awe mgeni ameshasema hajawahi kutendwa, hajawahi sijui sasa
yeye kupitia.
Mimi kuna ex wangu mmoja. Aliondoka,
akosagi.
yaani nilikuwa naumwa. Alikuja ghetto kipindi hicho. Umeona? Sasa usiku mimi nilikuwa naumwa, yaani niliumwa ghafla.
Aliondoka akaniacha katika mazingira ya kwamba bado naumwa.
Unaumwa.
Na mimi nimeshtuka tu asubuhi simuoni mtu. So alikuwa mkatili.
Sasa unataka afanye nini? Umfie.
Ah, oh, hata niambie oh, unaendeleaje sasa hivi? Sure. Akachimba. So ilikuwa ni kitu kingine kilinishangaza sana, baadaye nikamcheck.
Kwamba anakuachaje wewe unaumwa?
Au alikuwa
Ile anaachaje mimi? Afu bora tu.
Doesn't care.
kalewa nini?
Aje. Bora hata unajua kuna ile unaendeleaje fresh, mimi nasepa.
She doesn't care.
Au alikuja bahati
Sawa, mimi nielewe.
Yaani ameondoka wewe umelala.
mbaya.
Nimelala.
Na ujui.
Na nimelala kwenye sofa.
Alivyokuja alikuwa kalewa, alivyoondoka
Ah, huyu ana roho mbaya, Mondo ana
Alikuwa
kaondoka mzima.
roho mbaya.
hajalewa na nimelala kwenye sofa, sio kwenye kitanda.
Ah. Yeye kalala kwenye kitanda. Yeye alilala kwenye kitanda, wewe kalala kwenye sofa.
Imagine.
Unajua Mondo huyu atakuwa ana roho mbaya tu, hamna kingine.
Yo, so sijui alikuwa sijui yaani
Na mimi tukuulize sasa, alilala na nguo au hakulala na nguo?
ulikuwa unataka niulize mimi au yeye?
Wewe hapo kwa sababu
Of course hao usiku kulikuwa kuna kama some misunderstanding, you understand?
Ukijielezea sana.
Lakini misunderstanding haipelekei kwa wewe kuto kujali afya ya mwenzako hata kama tumegombana vipi.
Very true.
So mimi kile kitendo kilikuwa cha kishujaa sana.
Bana, mtoto wa watu kaogopa usije ukamfia. Inawezekana aliamka kwanza akakuona upumue, wewe alibebe vitu vyangu. Kila sija kaka shot.
Hata majirani waweza alitoka, tuna maana aliondoka mapema sana.
Hawajamuona. Anaona aka kajamaa kanapoumwa, anaweza kaka kameshaondoka.
So mimi mpaka leo nawaza hivi alifikiria nini au alikuwa na roho ya kawaida ilikuwa vipi?
Hicho nacho kituko kweli.
So nashukuru Mungu kwamba ni ex wangu kwa sababu Mungu aliamua kuniepusha pengine.
Hakuwa anajali. Yeah. Na wala wewe sio wale ma ex boy wanaosema anaweza akawamisi.
Hapana.
Kazi kwako.
Siwezi kuamini.
Changamka.
Golden boy, una matukio au umesema huyu wa mwisho.
Mgeni.
Mgeni tena.
Huyu hajawahi kupitia matatizo, ni muda wako sasa kaka.
Wewe mwamba.
Abi kituko ni cha yeye kuachana na mimi, kile kiwa kituko. Kituko ni yeye kuachana na mimi. Hicho kwa kituko kwa sababu sasa hivi na shine. Na bang na trend.
Una trend kwenye page.
Akazidi kuwa star, azidi kuwa maarufu. Akikaa huko na Isa anasema da, hata mashoga zake watakuwa wanamwambia umemuona kanunua gari nyingine.
Pengine kwenye moment za kuachana hapo ndo kulikuwa kuna kituko. Kilikuwa kitu gani?
Ndio hichi yani
Hicho kuachana ndo kitu.
Yaani labda mlizi.
kuachana yani unajua yeye me I can't be hey. You can't do what?
Can't do this anymore. Can't do this anymore.
You can't find another person like me. I can't find another person like you.
Eti
Hicho ni kituko ujue. Wewe umekuwa tayari yote ulionitendea Mungu atakulipa. Wewe umekuwa Mungu sasa.
Unampangia.
Unapanga, unampangia Mungu.
sisi sio milima tutakutana.
Malipo ni hapa hapa duniani. Wewe ni nani wewe?
Hautofanikiwa.
Unapata mtu kama mimi, ukupenda kama mimi. Napendwa, napendwa tena, napendwa tena.
Yaani kama ulivyosema unafanya ex huko alipo aumie.
Yani yes, so hicho ni kituko. Alichokifuata pia liwezekana ikawa ni kituko. Yani anikumbusha alichoniachia mimi kukifuata. Kile ni kituko.
Mgeni.
Ah, una date boyfriend?
Mudo
Yeah, nine. Ushakuwa na ex?
Bana.
Yaani wewe sasa hivi ndo ulianza naye mapenzi ndo mpaka sasa hivi uko naye.
Yeah.
Oh my God.
Raha sana.
It's a new couple, new love story.
Kwa wala kido alivyoitikia tirasa.
Yaani raha sana.
Yaani nikapitia mishale mingi sana.
Hajakutana na sana watoto wananiliwa hawa.
Vijana wenye tabia mbaya mbaya.
We?
Vijana ambao wanasubiria mvua zinyeshe.
Vijana ambao wanakutenda usiku mchana asubuhi.
Anakupigia.
Piga tukio asubuhi, piga tukio mchana, usiku jana unapigwa tukio.
Yaani unapigwa matukio mpaka unabaki hey! Na kila ukiama kitengo, vitengo vinafanana.
Do you ready?
Kama unahamia kwa pacha yake. Bwana ubaki hapo.
Wewe unataka kusemaje? Hata sasa hivi ulipo sasa hivi nako.
Mungu naomba unisamehe.
Ulipo sasa hivi nako ni pacha yule uliokuwa naye.
Hapa nilipo ni pazuri hapa.
Hata alipo sasa hivi ni pacha wewe, ni pacha wewe aloko naye.
Mfumo.
No.
Umesikia hiyo?
No, nimesema.
Ana tukio lake na huyu sasa hivi.
Sasa msiniweke kwenye mfumo. Nilipo sasa hivi kuna matukio.
Wewe umeingia mwenyewe kwenye mfumo, umejielezea sana.
Naomba unisikilize, najieleza ili niharibu.
Unasafisha.
Nilipo sasa hivi ni pazuri ila kuna matukio.
Kwa hiyo ina maana ana vituko vyake na yeye.
Lakini sio kama yale. Hivi vituko vya sasa hivi vimeenda shule na PhD.
Hem, tupe kimoja. Hem, kimoja hapo. Kimoja hapo kipi?
Hapana bwana.
Director anasema tufunge kipindi.
Tuondoke.
Kwa